Bana mtazamaji wa 7 Media, leo tumepata nafasi ya kupiga story na Imu, ametutembelea studio na najua tuna vitu vingi ambavyo tunatamani kuvisikia kutoka kwake. Bwana Imu, karibu sana.
Asante sana.
Mambo yanaendaje?
Alhamdulillah.
Shwari kabisa.
Tuko poa, tuko poa.
Tumeachia EP yetu nini, mambo ni mazuri.
Yeah.
Mapokezi yakoje kwanza kwenye EP yetu?
Mapokezi si mabaya sana, nashukuru Mungu, watu wanasikiliza hivyo hivyo mdogo mdogo.
Mambo yanaenda.
Yeah, yanaenda.
Okay, sawa. EP yetu ina kitu gani cha tofauti zaidi ukilinganisha na labda EP ambazo zimetoka mwishoni mwaka jana, lakini pia mwanzoni mwa mwaka huu? Kitu gani ambacho ulikiweka cha tofauti sana kwenye EP ambayo umeachia?
Mi nadhani hakuna cha tofauti, ila utofauti ni mimi mwenyewe mwimbaji, kwa sababu kuna watu wengine huenda ndo mara ya kwanza kunisikia na kuniona. Iko ndo kitu cha tofauti, lakini muziki naona ile vile vile, labda tu mimi watu hawajawahi kunisikia, wao wakinisikia ndo wataona utofauti. Yeah.
Hanipendi ni miongoni mwa ngoma ambazo zimefanya vizuri sana na nadhani wengi pia wamekutambua zaidi kupitia Hanipendi.
Yes. Yeah, ndio.
Kitu gani ambacho kilikuwa special sana kwenye Hanipendi ikakupeleka ikaboost zaidi jina lako na wewe mwenyewe pia na career yako?
Mi nadhani ni nyimbo ilikuwa kali pia, Mungu akasaidia nyimbo hivyo ikapendwa, lakini sidhani kama kuna kitu nilikifanya labda kwa sababu uwezo huo wa kufanya mavitu haya mengi sina, lakini nadhani tu nyimbo yenyewe ilienda na Mungu alitia heri zake ikafanya vizuri kwa kiasi chake. Yeah.
Ulipata wapi nguvu ya kuamini kwamba Steve Mweusi anaweza akawa bora kwenye kazi yako? Naona
Yaani sikupata nanio, lakini nadhani ilitokea tu, yani ilitokea tu bro akaamua kusupport tukafanya.
Wewe ndio ulimcheki au yeye alikucheki akwambia mdogo wangu kwa nini tusifanye kitu?
Yaani ile ilikuwa hivi. Mimi sikumcheki na wala hakunicheki. Lakini hiyo siku nakumbuka ilikuwa mwezi wa Ramadhani, kitu kama hicho. Ilikuwa mida saa 12 watu washamaliza kufuturu. Nilikuwa na rekodi ile ile nyimbo, nilikuwa na rekodi verse ya kwanza. Nimemaliza kurekodi verse ya kwanza fresh. Namaliza kurekodi, nikapiga na chorus, akaja. Alivyokuja akaanza kusema niweke beat niimbe Imu, niweke beat niimbe, si na vibe ya kuimba. Mimi nikaona ngoja nimplay hii nyimbo, nikamplay beat pale. Kumplay beat akapenda. Alivyopenda ndo vile akachapa verse tukatoa ngoma.
Okay.
Ya, lakini sio kama ilisema mpango inabidi mtafute Steve, hapana. Yaani bro tu aliamua kushow love hivyo tukaua.
Okay.
Yes.
Wakati ambao wasanii wengi wanaanza muziki hususan kwa upcoming artist, kuna kuwaga na kipindi fulani ambacho ni kigumu ambacho huwa wanakipitia.
Yeah.
Huwa ni kawaida kwa wasanii wengi wanapitia hicho kipindi.
Yeah.
Labda kwa upande wako ulishawahi kupitia kipindi chochote kwenye muziki wako ukatamani kwamba siku moja bwana, mimi ngoja niachane na masuala ya muziki, nitafute hata kitu kingine cha kufanya?
Mimi nadhani sijawahi kufikiria hilo swala kwa sababu ninachokifanya nakipenda kweli. Kwa hiyo kufikiria hivyo nadhani huenda ikawa kwenye miaka 40 ndio naweza nikaja nikafikiria sasa hapa inabidi nitafute, niende nikatafute changamoto sehemu nyingine.
Kwenye kulitafuta jina, kipi ni kigumu kwenye kulitafuta jina kwenye upande wa muziki?
Yeah.
Nini ngumu zaidi?
Nadhani
Namaanisha kutafuta nafasi kubwa kama ambazo wanazo kina Harmonize, kina Diamond na wengine na wasanii wengine ambao ni upcoming, ni wale international artists.
yeah.
Kipi kigumu zaidi?
Nadhani kitu kigumu zaidi ni kuwaaminisha watu kuwa we unajua au we una kitu ambacho unaweza ukafanya. Yeah. Lakini nadhani kwenye kuimba nini hamna ugumu wowote, lakini ile watu kuamini sasa, unajua watu yani kukuamini ndio kitu kigumu, na iko watu wakisha kuamini basi kila kitu kinakuwa kinakaa sawa, ila ile yani uaminifu ule, huyu kweli anajua huyu noma hivi, hiyo ndo watu wengi ambao yani wanakuwa hawakuamini unachokifanya. Unakuta mtu ana nini hivi, comment inakuwa hivi hivi kwa sababu ni bado hawajaamini kuwa mimi nina kitu labda, unajua? Ya, kwa hiyo uaminifu nadhani ndo kitu kikubwa ambacho kinakosekana, ni watu wakishaniamini tu basi, yani na mtu yoyote anayefanya kitu chochote akishaaminiwa na watu basi.
Kuna watu ambao wanazungumza kwamba ili uwe msanii uwe mkubwa, watu wakujue na nini, ufike mbali, ni lazima uwe na management.
Yeah.
Labda ni kweli kwamba huwezi kutoboa ukiwa mwenyewe kama wewe, labda kwa experience ambayo uko nayo mpaka sasa hivi, Msanii anaweza akafanikiwa akiwa mwenyewe au ni lazima uwe na management ndipo ufanikiwe?
Yaani kuwa mwenyewe unaweza ukafanikiwa. Lakini pia ukiwa na management inaweza ikakufanya ufanikiwe zaidi. Kwa sababu management inakuwa inasimamia kila kitu ambacho unafanya. Kuanzia kurekodi video, kushoot, promotion, sio watafanya nini, wao ndo wanakuwa wanahusika navyo hivyo vitu. Lakini wewe kazi yako inakuwa ni kuimba, kutuliza akili yako, uimbe nyimbo kali basi, lakini vitu vingine wanamaliza wao. Lakini mfano ukiwa msanii mwenyewe bila management, labda kuna mtu ambaye ana support. Wewe inabidi uandike nyimbo, inabidi utafute director, inabidi utafute watu kwa ajili ya interview, inabidi utafute watu kwa ajili ya kusupport hivyo. Yaani hiyo ndo tofauti yake. Management kila kitu wanafanya wao. Wewe tu kazi yako ni kuimba. Kuimba na vitu vingine ambavyo unaweza ukawa unavifanya. Lakini ukiwa mwenyewe hivyo vitu vyote inabidi ufanye mwenyewe. Yeah.
Sawa bana, tumalizie kwa kuzungumzia EP yetu ambayo tumeiachia.
Yes.
Pia ongea na Watanzania wakusikie, wafahamu chochote kuhusiana na EP ambayo tunakwenda kuisikiliza muda mfupi kutoka hapa.
Yeah. Mimi nachoomba Watanzania waende wakasikilize EP kwa sababu kuna nyimbo 4 pale, wakasikilize EP. Nadhani wataenjoy. Sina kingine ambacho naweza nikasema labda nimefanya cha tofauti, hapana. Ila wataenjoy. So waende wakasikilize EP, wanisupport hivyo.
Bana, mtazamaji wa 7 Media, tulikuwa na Immu kwenye dakika kama 10 hivi. Ehe, na tumepiga naye story nyingi sana kuweza kujua vitu vingi kuhusiana na yeye, lakini pia hasa ni kuhusiana na muziki wake na kupitia baadhi ya collab ambazo amezifanya na pia EP ambayo ameiachia muda mfupi ambao umepita, siku chache anamaanisha hivyo. Bana, kama hujasikiliza basi nenda sasa hivi kwenye YouTube pale ya Immu J, ili uweze kusikiliza EP. Siko pale YouTube eh?
Yeah, iko kwenye digital platform zote, sio YouTube tu.
Hizo, basi unaweza kuisikiza popote ukiwa YouTube kule, ukiwa Boomplay, Audiomack na sehemu zingine pia unaweza kuisikiza EP na ukafurahia mziki mzuri sana. Mimi naitwa King DI, nyuma ya kamera ni Nasoro ama Cholo Mila. Mimi sina la ziada, tukutane tena kwenye jambo lingine next time.